Nashukuru sana waandishi wa habari wote kwa kuweza kufika hapa. Kwa kweli Tanzania Fashion Festival imeweza tu kufika hapa tu kwa sababu tumeweza kushirikiana kwa nafasi kubwa sana na vyombo vya habari. Kwa hiyo niwashukuruni sana wote, mmoja mmoja wenu nawafahamu wote kwa majina. Thank you so very much for being part of this. Tanzania Fashion Festival ni mwaka wa 7 hivi leo tumeuzindua hapa Hyatt Kilimanjaro, ambalo litafanyika kuhusisha wabunifu takriban 40, kuhusisha masuperstar kibao wa muziki na dansi, na lakini vile vile watu mbalimbali ambao wanajua wanakuja wamependeza. Hii ni event ambayo inakaribisha sana watu ambao maridadi sana, na kwa kweli tunajivunia sana onyesho hili. Kutakuwa kuna mambo mengi sana ambayo tutakuwa tumeandaa, lakini kwanza ni hiyo kwamba Tanzania Fashion Festival inainua sana vipaji vya ubunifu. Kwa hiyo tutakuwa na wabunifu takriban 40 wa Kitanzania wakionyesha mavazi yao pale, wakijibeda beda pale. Kwa hiyo tutafurahia kuona hiyo, lakini vile vile tutaona vile vile wasanii wakubwa wakiperform pale. Sitataja majina ni kina nani kwa sasa kwa sababu nataka sana watu waendelee kutufuatilia sisi kuweza kujua ni namna gani basi sisi tunaweza kuwafurahisha kwa siku hiyo. Lakini vile vile tutakuwa tuna michezo mbalimbali ya dance, na bila kusahau wana mitindo maarufu. Naweza tu kusema kabisa kwamba onyesho hili litafunguliwa na Miss Tanzania wa hivi sasa, Tracy Nabukeera, ambaye Tracy kwa kweli hatujamsikia wala hatujamuona akijionyesha mbele ya watu. Mara ya kwanza tulikuwa akimuona akitembea hasa na akimuona mbele ya jamii, na vile vile wabunifu wengi na wanamitindo wengi ambao kwa kweli ni wenye sifa za kimataifa. Imekuwa ni ndoto ya Tanzania Fashion Festival siku zote kwenda mbali na unajua hapa Dar es Salaam peke yake, na bado tunafanya kazi na wabunifu toka sehemu mbalimbali za Tanzania, na tuna plan ya kwenda kwenye mikoa yote. Tutapiga stop kwenye mikoa mbalimbali kabla ya kufika Dar es Salaam. Sikwambii namna gani tutafanya hii, lakini tutakuwa ni ushirikishwaji mkubwa sana wa watu kutoka mikoa yote ya Tanzania, sababu hii ni Tanzania Fashion Festival after all.
Naitwa Bertha Vedastus, mkuu wa kitengo cha uvumbuzi kutoka Serengeti Breweries. Tuko hapa tena na chapa ya Smirnoff Ice tukisupport Tanzania Fashion Festival kwa mara ya pili. Tulikuwa nao kuanzia mwaka jana tulivyokuwa na Smirnoff Ice Black, lakini tumeweza kuongeza chapa zingine mbili ambayo ni Smirnoff Ice Guarana na Smirnoff Ice Pineapple, na tutaendelea kushirikiana na Tanzania Fashion Festival katika harakati za kuongeza uvumbuzi na kusupport vijana katika jamii, maana talanta ziko nyingi kwa namna tofauti tofauti sana, hasa katika industry ya fashion, na tutaamini tutaendelea kushikana nao mkono sio tu kwa mwaka huu, lakini hata kwa miaka mingine ambayo inakuja.
Tuzo za mitindo, tuzo za fashion zipo, lakini nadhani sana sana ni chachu tu zaidi ya watu kuweza kuzichangamkia zaidi na watu kuweza kuelewa kwamba mitindo ni sehemu ya maisha na mitindo ni kitu cha kufurahia, na mitindo sio ubisho tena. Mitindo ni namna tu ya mtu kujielezea, ni usafi. Ukivaa vizuri, ukipendeza vizuri, hata ukienda mahali mtu anakupokea kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba jamani, tuendelee kuipokea tasnia ya mitindo kwa ukaribu zaidi, tuendelee kupokea Tanzania Fashion kwa ukaribu zaidi. Tarehe 28 Septemba tukutane pale, tutafurahia pale. Na pongezi zangu za dhati tena napenda kutoa sana kwa wadhamini wetu wote ambao kwa kweli wao bila wao sisi tungeweza kufika hapa, na hasa nikianza nao Smirnoff, kwa kweli tumeweza kufurahia sana kwa sababu wanaweza kusaidia chachu ya wabunifu wengi na ya talent nyingi za kwenye mitindo.
Ukiangalia kama Serengeti na Tanzania kiujumla, kuna platforms nyingi sana ambazo vijana tayari wameshazianzisha kama foundation. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuweza badala kutengeneza kitu kipya, viko ambavyo tunaweza tukaviboresha na tukaviongeza, especially ukiangalia ambavyo tutaweza kuleta ujuzi ambao ni kama talanta za vitu vya nje na namna gani ambavyo tunaweza tukaendelea. Kwa hiyo ni tunashirikiana nao namna gani ambavyo wanaweza wakakua zaidi kuliko ni kuleta kitu kipya.
Fashion ni pesa. Bila pesa huwezi kuendeleza fashion. Kila kitu ambacho nakiona hapa, tunaona wapendeza hapa ni pesa. Kwa kitu kikubwa ni sasa kutoa chachu na hamasa kwa wadhamini kuweza kuleta pesa zaidi kwenye tasnia. Mimi napenda nichukue nafasi kubwa sana kuweza kuwashukuru sana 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 Serengeti Breweries kupitia Smirnoff, sababu kwa mwaka wa pili mfululizo na mwaka wa tatu kwa ujumla wake wamekuwa wakisupport Tanzania Fashion Festival, na kwa namna hiyo kuweza kuboresha na kuweza kusupport wabunifu wachanga nchini Tanzania ambao sisi ndio hasa tunawanyanyua. Jukwaa la Tanzania Fashion Festival ni jukwaa pekee ambalo halichaji hata senti 5 kwa mbunifu kuweza kuonyesha kazi, sababu tunataka wabunifu kuanzia chini, lakini tunawakuza. Kwa hiyo kujibu swali lako tena kwa kuendelea ni kwamba tatizo hasa ni kwamba swala la investment, lakini tunashukuru kwa wale ambao wanaweza kufanya nao kazi, na tunaomba watu wengi zaidi waweze kujitokeza kuweza kuboresha tasnia ya mitindo ya Tanzania Fashion Festival.